Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Watanzania, tuko hapa na Wabongo baada ya kuona bwana zile video za Zari Boss Lady pamoja na Shakibu wakiwa wanacheza. Zari Boss Lady anajaribu kumkatia mauno mwanaume wake, mauno kama yote na nini. Nadhani nimeshawaletea hiyo video jamani, sina gamba mbamba. Niko kasi kama feni mbovu. Unaona bwana. Sasa Wabongo hapa bwana, na wao pia wameweza kuzipata hizo video na kuja na kuanza kudiscuss mawili matatu kuhusiana na hizo video ambazo Zari Boss Lady anamkatia mauno mwanaume wake. Huyu akaja akasema, huyu bwana jamani anavyocheza tu ndo nachoka mie walai. Tena ni mkiona tena kwamba walai tena, ila mmekiona kiuno cha shogangu jamani, yani Zari siku hizi bwana kawa mzuri hatari. Yakaja akasema kwamba nyinyi ndo hamjui, mmezoea ama piano tu, anacheza vizuri sana huyo jamaa. Yakaja akasema kweli kabisa anacheza kiume, sijui anataka akate mauno kwa sababu kwamba wamezoea hao wanaume wao wanaocheza kike kike na kukata mauno. Yakaja akasema mwanaume ndo mshamba ise. Yakaja akasema kwamba Zari alisema anampendea ushamba wake, kwa sababu kwamba hakika utaenjoy ukiwa na mwanaume mshamba, maana ushamba wake ndo utamu wake. Huyu akaja akasema Waganda hawajawahi kuwa washamba kwa kucheza, sema hiyo ndo staili yake ya kucheza. Yakaja akasema Zari kukata kiuno anatumia nguvu sana ise, na huyo bwana wake utafikiri anacheza mdumange. Yakaja akasema yani huyu kaka jamani nacheza yake na kucheza kama walishagombana. Yani kwamba Shakibu na kucheza ni kama vile walishagombana, yani ni vitu vile tofauti. Kwa sababu kwa maisha ndivyo ndo haya haya, furahi kadri uwezavyo, sio kila siku kujieleza tu na kuwaza kuwa mnyonge. Kwa nini? Anasema kwanza kuumbwa tu ni zawadi ni zawadi, kuishi pia ni zawadi, so enjoy your life. Yakaja akasema huyo huyo kienyeji ndio sisi wanawake wa umri tunataka, wa umri mkubwa tunaotaka, sio hawa wengine wajuaji kweli kweli na wanapita njia. Anasema huyu huyu kwamba na wapita njia. Anasema huyu huyu na staili yake ya kuku akapanda baskeli ndo tunaye mtaka na anatufaa kweli kweli. Yakaja akasema hakika nimekupenda sana, umeweka wazi hisia zako. Huyu akaja akasema Zari anazeeka vibaya ka. Yakaja akasema kwamba yani anaekaeka huyu dada acha kabisa. Kwa sababu kwamba nimecheka kweli yani. Kwa sababu kwamba mbona anacheza vizuri tu, wote wanajua. Huyu akaja akasema shemeji ndo kanichekesha hatari. Kwa sababu kwamba hapo kute Tifa ndo anawarekodi. Kwa sababu kwamba anaona papa anakata mawimbi ndani ya swimming pool. Okay, naona papa anakata mawimbi ndani ya swimming pool yake. Yakaja akasema kwamba Zuchu peke yake mwenye nyonga. Yakaja akasema kwa hiyo hata wewe hauna nyonga, ushabiki mwingine bwana. Yakaja akasema Zari anapenda mziki kutoka moyoni, kwa sababu kwamba mshamba sana huyo jamaa, kwa sababu kwamba umri ukienda hadi mwili unakataa. Huyo akaja akasema kwamba anacheza kiduku. Yakaja akasema kama anasaga mahindi, kwa sababu kwamba kiuno kigumu kama maiti. Yakaja akasema hajui tu ila tutafanya kwamba hajui ila tutafanyaje. Yakaja akasema huyu mama nyie jamani, kwa sababu kwamba nilicheka hivi hivi Zari akanirambisha block, ila mimi naye sikomagi jamani, kwa sababu kwamba mnyama ni Diamond tu angecheza vizuri. Yakaja akasema kwamba mziki na Zari Boss Lady hawajawahi kuwa marafiki, kwa sababu kwamba mimi napenda mapenzi ya hivi, sio bwana yuko serious. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba na track yake ya na track yake ya randi 300 akawahi kusema $1,000. Akaja akasema huyu naye hasa ndo nini, kiuno kigumu kama box body za Diana Ross. Akaja akasema kwamba uzee tu huko huko kwenu, lakini wa South Africa haupo. Kwa sababu kwamba hicho kiuno tu jamani, mimi hoi. Kwa sababu kwamba kaka anaboa huyo. Mwingine pia akaja akasema anacheza kitajiri hatari. Kwa sababu kwamba mwanaume mbona anakimbia mzigo. Mwingine pia akaja akasema kwamba likaka lishamba linacheza linajikaza kweli kweli kama vile ana Haya, akaja akasema nikiwa mkubwa sitaki kuwa kama Zari the Boss Lady. Kwa sababu kwamba Zari akijikaza sana kama nguruwe kanasa kwenye mtego jamani, anataka kujinasua, yani kama anajaribu kupushi haja ngumu. Akaja akasema kwamba kijana kazi anayo. Kwa sababu kwamba ulikuwa unataka acheze kama Diamond Platnumz ama wanaume, huyo ndo mwanaume kweli.
Mwingine pia akaja akasema kwamba ulikuwa unataka acheze kama amerudia comment kwa sababu kwamba hana stress, sasa kwa nini asipendeze jamani? Kwamba jamaa hana stress, Zari Boss Lady hana stress, so kwa nini asipendeze? Mambo ni bulbul. Kwa sababu kwamba bwana hajui kucheza aende tuition. Kwa sababu kwamba yani huyu ndo mwanaume sasa wa kumpeleka dancing, kwamba yani huyo mwanaume wampeleke dancing school. Lo, anacheza kiganda. Huyu akaja akasema huyu jamaa anacheza kiume kipesa pesa yani. Kwa sababu kwamba likaka lizuri nyie acheni Zari Boss Lady atulize. Yeye akaja akasema anacheza kama boss kama kawaida, ukiona bwana anajua kudansi sana bado hajapata pesa huyo. Kwamba bwana ukiona mwanaume ambaye anajua sana kudansi, basi jua bado hajapata pesa, bado anajitafuta. Huyu akaja akasema anaonekana anapeleka moto kweli kweli. Huyu akaja akasema nimependa anavyocheza huyo bwana wake, kwa sababu kwamba anacheza vizuri mashallah, kiuno bila pesa ni bure. Anasema jiulize vile wewe una kiuno halafu huna pesa, una hela ni bure yani. Huyu akaja akasema dogo anajipeleka tu. Huyu akaja akasema hivi huyu mama lini atajitambua umri wake jamani? Huyu akaja akasema mshamba kama wako, si ndio? Okay. Kwa sababu kwamba hivi mtoto anafundishwa nini? Kwa sababu kwamba yani Mungu Bwana hakupagi vyote. Yani mamdogo Zari Boss Lady kacheza hiyo moja akujaliwa. Au mwingine pia akaja akasema penzi tamu, kwa sababu kwamba huyu bwana wa Zari Boss Lady anacheza kiutajiri, kwani angerukaruka kama kipepeo. Zari ni mrembo bwana, anatakiwa awe na mwanaume wake pia mtulivu. Du. Haya, huyu akaja akasema kwamba hajui kucheza taratibu, yuko rafu kama nini. Kwamba bwana Zari Boss Lady hajui kucheza taratibu, yuko rafu kama sijui nini. Bwana, mimi sio mwongeaji sana. Una maoni gani? Weka komenti yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.